Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Habari za leo ndugu zangu wanahabari, kuanzia jana usiku katika baadhi ya mitandao na naambiwa zipo baadhi ya redio zinafanya propaganda chafu against Simba za kusema mchezaji Meddie Kagere amepigana na kocha Sven wakiwa mazoezini. Taarifa hii inakuzwa kwa nia ovu ya kutaka kuchafua hali ya hewa ndani na nje ya klabu ya Simba. Lengo ni lile lile moja tu la baadhi ya watu kwa maksudi, kwa nia ovu ya kutaka kubalance mambo kwamba Simba kumetulia na huku hakujakaa vizuri upande mwingine. Sasa ni lazima kutengenezwe sinema fulani za kihuni kuonyesha nako Simba kuna vurugu. Meddie Kagere na kocha Sven hawajawahi kugombana wala kushikana wala kutukanana ndani ya klabu ya Simba, ndani ya timu ya Simba kuna amani ya kutosha inayoambatana na furaha kuu, wachezaji kwa wachezaji, wachezaji na benchi la ufundi, wachezaji na benchi la ufundi na management, wachezaji na benchi la ufundi na management pamoja na bodi. Kuna amani na furaha kuu. Narudia, narudia, hakujawahi kutokea ugomvi wa aina yoyote, sio jana. Hayo mambo Simba yashavuka miaka mingi kitambo. Simba ni klabu yenye furaha baina ya wachezaji na benchi la ufundi na uongozi wao. Na ukitaka kuona uongo huu umepikwa kusudi kwa nia ovu na watu wale wale wanaopika propaganda zile zile kila siku, wanasema ugomvi huo ulitokea mazoezini. Kwanza ni uongo mkubwa. Jana Simba haiko train, iliondoka Moshi asubuhi, transit Dar es Salaam kwa 2 hours, ikapanda ndege kuelekea Mbeya, ikaingia hotelini karibu saa 10. Kocha akaamua wachezaji jana baada ya chakula jioni walale wapumzike. Hivi ninavyozungumza asubuhi ndio wanakwenda mazoezini. Kwa hiyo mazoezi gani walifanya? Walipigania mazoezi uwanja wa wapi wakati hatujafanya mazoezi? Narudia, Simba sio klabu ya kuchezewa chezewa. Idara ya habari ya Simba iko madhubuti, na yeyote yule, chombo chochote kitakachoeneza taarifa hizi kwa nia ovu, hatutakubali safari hii. Simba sio klabu ya kuchezewa chezewa, hatutakubali. Siwezi kubeba lawama kutoka kwa viongozi wa klabu kwamba naziachia baadhi ya redio zinasema maneno ya uongo against us na tunakaa kimya. Lawama hizi kwangu zimefika mwisho. Siridhiki na utendaji wa baadhi ya redio kwa nia ovu za kutaka kutuharibia. Lawama napewa nyingi. Mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji amenambia, makamu mwenyekiti wa bodi amenambia, siwezi kukubali nibebeshe zigo la lawama kwa sababu yoyote ile. Kwangu mimi Simba inakaa mbele kuliko urafiki, kuliko jambo lolote. Narudia, narudia, sitakubali jambo hili. Redio itakayotangaza taarifa hii yenye nia ovu, hatua zinazostahiki tutazichukua kwa ajili ya kituo hicho. Hatuwezi kuendelea kuletewa habari za uongo uongo kila siku kwa nia ovu. Nakaa kwenye redio, tangaza vitu vya kweli, hata kama ni vibaya against Simba vitangaze, lakini vya kuzusha hatutakubali, hatutakubali. Narudia tena, hatutakubali. Nadhani nimeeleweka na wengi mnanifahamu vizuri nikisema hatutakubali. Asanteni.